Tarehe 25 Jumatatu ya mwisho ya mwezi March mwaka 2019. Jina langu mimi naitwa Morris Mang'onda, nikukaribisha kwenye Daily Report ya kila siku inayokujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kuanzia mida ama muda na wakati kama huu wa leo. Kuna mambo mengi kimsingi nakwenda kukujuza kuhusiana na habari mbalimbali zilizochukua nafasi kubwa kwa siku ya leo, ikiwa kwenye michezo, lakini pia kwenye siasa za ndani na nje, na kuweza kutazama hata kimataifa pia kuna mambo gani yamekuwa yametufikia kwa siku ya leo. Unaweza kucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Masanja TV, unaweza kututafuta kwenye YouTube hapo chini inapita, lakini pia unaweza kucheki katika Instagram account yetu kama Masanja__TV. Bila kusahau unaweza kutucheki Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Nikukaribishe kwenye Daily Report ya siku nyingine tena, Jumatatu ya mwisho ya mwezi Machi. Story ambayo imefika kwenye meza yangu kwa siku ya leo ni pamoja na serikali kutoa bilioni 1 kwa maandalizi ya Under 17 Africa Cup of Nations. Inasema Rais Magufuli ametoa ahadi hii ili kusaidia maandalizi ya michuano hiyo ya chini ya miaka 17 itakayofanyika hapa nchini Tanzania, yani kuanzia Aprili 14 hadi 28 mwaka huu, ambapo Tanzania inashiriki kwa mara ya pili kama mwenyeji. Wakati huo huo, Rais Magufuli amempa shilingi milioni 5 Peter Tino, mchezaji aliyekuwapo kwenye kikosi cha mwaka 1979 kilichofuzu kwenda AFCON mwaka huo. Ni takriban miaka 39 sasa tumeweza kuvunja mwiko huo, maana tusingeshinda jana ilikuwa tunatimiza miaka 40 kutokucheza. Wakati huo tunazungumzia miaka 39 nyuma, tunazungumzia utawala wa baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini sasa vijana wameweza kutuwakilisha vyema. Sambamba na hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekabidhi viwanja kwa wachezaji wote wa TAIFASTARES kama zawadi kwa heshima ambayo kimsingi imepatia ama imetupatia Watanzania wote kwa jumla. Kwa hiyo tutegemee kupata viwanja na wanapata viwanja kutokea katika jiji letu lile kuu kabisa la Dodoma. Unaweza kucheki namna walivyokuwa rais, namna alivyoweza kukutana na wachezaji, lakini pia na watu wahamasishaji wale wakubwa kabisa, kamati ile ya fitna, naweza tukasema kwenye watu tunaofahamu soka zaidi, kamati ya fitna yenyewe. Vitu ni vizuri kweli kweli. Sambamba na hilo, kwenye Daily Report kwa siku ya leo ni pamoja na tukiama kwenye kimataifa ni pamoja na kimbunga Idai, idadi ya watu waliofariki inazidi kuongezeka, takriban watu 750 wameshafariki dunia. Idadi hiyo ni kwa nchi za Malawi, Zimbabwe na Msumbiji zilizokumbwa na kimbunga siku 10 zilizopita, ambapo miundombinu ya umeme na maji imeshughulikiwa pamoja na kuzuia magonjwa ya milipuko. Tunazungumzia magonjwa kama kipindupindu na magonjwa mengine. Nchini Msumbiji idadi ya watu waliofariki imeongezeka kufikia watu 446, lakini vile vile Zimbabwe imefikia watu 259, huku waliofariki nchini Malawi ni watu 56 na kutengeneza jumla ya watu 761. Hata hivyo, waziri wa mazingira nchini Msumbiji Celso Correia ameonya kuwa idadi hizo bado ni za awali. Idadi ya mwisho nchini Msumbiji pekee inaweza kuvuka 1000 aliyokadiria hapo awali na rais. Aidha amesema kwa hakika tutatokea kipindupindu japo hakuna mgonjwa aliyeripotiwa. Kituo cha kuhudumia wagonjwa wa kipindupindu kimetengenezwa huko Beira. Ni maneno ambayo amezungumza kiongozi huyo. Lakini mamlaka ya Beira inahangaika kurudisha mahitaji muhimu. Umeme umefungwa kwenye pampu za maji na vituo vya afya. Hivyo Beira na mji wa jirani Dondo inapata maji masafi, huku bandari ya njia za reli zikifunguliwa. Kwa hiyo naweza nikasema tu wale wote waliofariki katika nchi hizo zilizopata maafa, Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Sambamba na hizo, kwenye wiki Daily Report kwa siku ya leo ni pamoja na mwalimu kutoka kule nchini Kenya apata tuzo ya mwalimu bora duniani. Mwalimu wa masomo ya hesabu na fizikia Bwana Peter Tabish kutoka shule moja ya sekondari katika kijiji kilichopo eneo la Bonde la Ufa ameshinda tuzo ya mwalimu bora kwa mwaka 2019 ulimwenguni. Mwalimu huyo ambaye waandaji wanasema hutoa 80% ya mshahara wake wa mwezi kwa watu masikini ama wenye shida mbalimbali. Amepokea tuzo hiyo katika sherehe iliyofanyika Jumamosi huko Dubai, na Tabishi alisema kila siku barani Afrika tunafungua ukurasa mpya wa maisha. Tuzo hii haitambui mimi bali inawatambulisha vijana wa bara hili. Nipo hapa kwa sababu ya kile ambacho wanafunzi wangu wamefanikisha katika maisha yao. Mwalimu huyo ameshinda walimu wengine 9 kutoka sehemu mbalimbali ama kutoka katika ulimwengu, katika nchi mbalimbali kutoka ulimwenguni kote walifanikisha kufikia hatua ya fine Fainali kuwania tuzo hiyo ya mwalimu bora. Kwa hiyo hongera kwa mwalimu huyu, ni habari njema kwake. Kama unaweza kutazama hapo, unaona namna gani alivyokuwa anapokea ile tuzo ile baada ya kutambulishwa rasmi, yani baada ya kuitwa sasa ndio kaichukua. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ameitoa 80% anaitoa kwa ajili ya watu na Mungu ameweza kumheshimisha kwa mara nyingine tena, kwa sababu tuzo ile gharama yake ni kama zaidi ya bilioni 2 na zaidi. Kwa hiyo bilioni 2 kwa mshahara ambao analipa, unaweza kuona namna gani Mungu ameweza kumlipa maradufu kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni nafasi yako nayo, usikate tamaa. Unapopata nafasi ya kumsaidia mtu, push. Yaani usiangalie mtu akulipe, ila tazama Mungu atakulipa nini baadaye. Sambamba na hapo ni story iliyochukua nafasi kubwa sana kwa siku ya jana, lakini kwa takribani wiki mbili sasa imekuwa ikizungumzwa sana, ni pamoja na inayowahusu ama inayotuhusu sisi wa Tanzania kwa namna moja nyingine, lakini zaidi ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kama unavyozidi kutazama hapo. Jana ndio ulikuwa ule mchezo wa mwisho kuweza kufuzu katika michuano ya AFCON. Kama unavyoweza kutazama hapa, vijana walikuwa wamejituma, lakini zaidi tuwashukuru Watanzania wote ambao kimsingi wamehusika na kuweza kuonekana kwa namna moja ama nyingine. Wamejitokeza watu wengi sana uwanjani, tumeshuhudia watu walikuwa ni wengi, lakini nje pia watu walikuwa ni wengi. Nimezunguka kwenye mabanda mengi na tofauti tofauti, kila sehemu tension ilikuwa ni kwenye mchezo huu wa Taifa Stars dhidi ya Uganda the Cranes, ambao kimsingi Taifa Stars jana waliibuka na goli 3 dhidi ya majirani zetu hawa Waganda. Kama unavyoweza kutazama hapo, shangwe zilikuwa kila kona, kila sehemu ni amshamsha za kutosha. Watu walikuwa wanataka zile bia za bure, lakini pia zaidi walikuwa wanataka, nimetaja bia Bia sio, ni kwa sababu Makonda alitamka, sio kosa langu. Anyway, alizungumzia bia, lakini pia swala la vinywaji kwa ujumla wake kuweza kupungua. Naona watu wengi walikuwa wamekesha sehemu tofauti tofauti wanasubiri tu kila posti, ukiona mtu anaposti hapa kikombe kidogo cha kinywaji kwenye Instagram na nini, lakini zaidi tu ni kuonyesha namna gani tuko tayari kwa ajili ya kujitokeza, kwa ajili ya kuipongeza na kuishangilia timu yetu kwa namna moja ama nyingine. Tuseme asante kwenu, tuseme asante kwa Taifa Stars ambao mmetuheshimisha sana, na ndio maana hata tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa John Pombe Magufuli ameweza kutoa zawadi kwenu. Tuseme asante. Kufikia hapa Daily Report haina la ziada, inatia nanga. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Kuna kitu kimoja nataka nikujuze ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako. Unapotaka kufanya jambo zuri, hakikisha unakuwa na wazuri walio bora zaidi kuliko wewe, ili waweze kukusaidia. Ili uone wewe uko bora, kaa na walio bora. Ukitaka kufanikiwa, kaa na waliofanikiwa. Lakini ukitaka kuwa mjinga pia, kaa na wajinga zaidi. Utakuwa tu. Na ndio maana kuna ule usemo unaosema samaki mmoja akioza, wote wanahesabika wameoza. Kufikia hapa sina la ziada. Pamoja na hayo ni kwamba Taifa Stars wametufanyikisha vyema. Sasa mimi nataka nitoe zawadi kwao. Nataka kujua ni zawadi gani wewe? Taifa Stars, hii ni kwa ajili yenu. Rais Magufuli tumeshuhudia ametoa viwanja. Mimi sina uwezo wa kuwapa viwanja. Masanja TV inawezekana tuna uwezo wa kutoa at least hata kama ni viwanja, lakini kuna vitu tunaweza tukatoa. Lakini mimi kwa kuwawakilisha Masanja TV nataka niwafanyie kitu Taifa Stars, pamoja na bondia wetu yule Hassan. Taifa Stars hii ya kwenu, au sio? Najua unategemea ukutane na nini. Anyway, tukutane kesho muda na wakati kama unakupenda sana. Unajua nilikuwa nataka nifanyaje kama Marshall. Tari. Bye bye.
Masanja Television, we do gospel.